I am a void. Look what you unleashed. You can't outrun the emptiness.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia moja kwa moja kwenda kuvunja vunja movie moja ya kibabe inaitwa Thunderbolts aka Dark Avenger aka New Avengers. Ni movie moja hivi ambayo inatake place miezi michache baada ya movie ya Captain America Brave New World, na vile vile pia ili uelewe vizuri hii movie lazima uwe umecheki movie ya Black Widow, bila kusahau TV show ya Falcon and Winter Soldier, na vile vile bila kusahau TV show ya Hawkeye. Umeona mpaka hapo? Na dhima kubwa kabisa katika movie yetu ilikuwa ni kuhusu afya ya akili. Umeona mpaka hapo? Na je, hii movie yetu ilielezea story gani hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usisite kusubscribe. Na movie yetu inatupeleka moja kwa moja pande za Malaysia, na tunakutana sana mdada wetu anaitwa Yelena Belova, na ni kipindi ambacho alikuwa akifanya kazi sasa chini ya mdada mwingine anaitwa Valentina. Umeona mpaka hapo? Na hapa tunagundua kitu kimoja kwamba Valentina kipindi hicho alikuwa akifanya kazi ndani ya CIA, alikuwa amemtuma Yelena Belova kwenda kulipua maabara ambayo ilikuwa ikimilikiwa sasa na kampuni au taasisi inaitwa Oxy. Umeona mpaka hapo? Na baadaye tugundua kitu kimoja kwamba umeona kabla sasa umeona ya Valentina kuwa director wa CIA alikuwa ni CEO wa kampuni inaitwa Oxy. Na vile vile tuligundua kitu kimoja kwamba kampuni ya Oxy sasa ilikuwa ni kama evil corporation. Umeona mpaka hapo? Yani kampuni ya Oxy ilikuwa ina deal sasa na mambo fulani tunaita black operation. Yani black operation kwa washikaji ambao wanafuatilia vizuri historia ya Marekani au siasa za nchi ya Marekani, ni operation fulani za kijeshi ambazo zipo chini sasa ya mercenary au askari wa kikodi. Na hizi black operation kwa lugha nyepesi kabisa ni zile operation za kijeshi sasa ambazo zipo kinyume kabisa na sheria za kimataifa. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza ni kwa nini sasa Valentina alimtuma Yelena Belova kwenda kulipua maabara ya Oxy pande hizi za Malaysia. Kumbuka sasa, kama nilivyosema mwanzo kabisa, Valentina alikuwa ni CEO wa hii kampuni inaitwa Oxy. Umeona mpaka hapo? Na baadaye tugundua kitu kimoja kwamba hii kampuni ya Oxy ilikuwa inafanya majaribio ya kutengeneza serum ya Super Soldier, na hii project sasa ilikuwa ikiitwa Golden Sentry. Yani in short ilikuwa na mpango wa kutengeneza Super Soldier ambaye alikuwa na uwezo mkubwa kabisa kuliko Avenger yoyote yule. Yani in short alikuwa na nguvu kubwa kuliko nguvu za Mungu yani. Na kwa bahati mbaya ni kwamba sasa hii project ya Golden Sentry ilikuwa ni bonge moja la project, ila kwa bahati mbaya ilikuwa ni project mbaya kinoma, kwa sababu asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa wana participate katika hii project wote walifariki dunia. Na hii kitu sasa ni information ambazo Valentina alikuwa akizifahamu. Umeona mpaka hapo? Na yeye kama yeye sasa alikuwa akamtuma Yelena Belova kulipua ile eneo ili kuondoa ushahidi wowote ambao unamconnect yeye sasa na hii kampuni inaitwa Oxy. Umeona mpaka hapo? Na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba sasa taifa la Marekani kupitia wabunge wake walikuwa hawataki kabisa yani Valentina wa director wa CIA ambaye ni taasisi nyeti kabisa katika taifa la Marekani. Umeona mpaka hapo? Na mmoja wa wabunge sasa alikuwa anafanya upelelezi kuhusu connection ya Valentina director wa CIA pamoja na project ya Sentry, bila kusahau kampuni ya Oxy, ako mwingine alikuwa ni Bucky. Umeona mpaka hapo? Na kwa washikaji ambao walicheki movie ya Captain America Brave New World, tutambua kitu kimoja kwamba Bucky katika ile movie alikuwa akifanya kampeni za kugombania ubunge, umeona, kupitia jimbo lake la Brooklyn. Umeona mpaka hapo? Na kwa washikaji ambao wamecheki movie ya kwanza kabisa Captain America, Captain America The First Avenger, tulifahamu kitu kimoja kwamba Steven Rogers, Captain America wa kwanza katika mfululizo wa movie za MCU, pamoja na Bucky, hao wote walikuwa wakitoka katika ile eneo hili linaloitwa Brooklyn. Na Bucky katika upelelezi wake alikuwa akishirikiana na wabunge mbalimbali, na vile vile pia alikuwa akishirikiana na msaidizi sasa wa Valentina anaitwa Mary. Umeona mpaka hapo? Na Mary kama Mary inasemekana sasa baadaye kabisa katika ulimwengu wa MCU atakuja kuwa superhero mmoja anayeitwa Song of Bird aka sasa wimbo wa ndege. Na hatujui sasa hii character tutaipata lini katika ulimwengu wa MCU, so maybe katika movie ya Avenger Doomsday. Na vile vile pia katika movie yetu tutambua kitu kimoja kwamba Mary alikuwa anawapenda sana Avenger. Kwa maybe in the future Mary ana uwezo wa kujiunga ile kundi la Avenger. Na vile vile pia katika movie yetu tulipata introduction au ujio tena wa jamaa yetu anaitwa Red Guardian. Umeona mpaka hapo? Na Red Guardian kipindi hicho alikuwa akifanya kazi ni kama dereva, umeona, katika kampuni yake. Na vile vile pia Red Guardian alikuwa anapenda siku moja yani afanye kazi chini ya Valentina. Umeona mpaka hapo? Yani in short alikuwa amemisi kuitwa superhero kwa sababu za kipindi hicho alipokuwa Russia alikuwa ni kama Captain Russia fulani au version ya Captain America. Na vile vile kumbuka sasa Red Guardian alikuwa ni super soldier. Na vile vile baadaye tunakuja kujua kitu kimoja kwamba uhusiano kati ya Red Guardian pamoja na mwanaye Yelena Belova haukuwa mzuri sana, ni baada ya kifo cha Natasha.
Na baada ya Yelena Belova kukutana na baba yake Red Guardian, wanapiga stori za hapa na pale kama mtu na mtoto wake au kama mtu na baba yake. Umeona mpaka hapo. Na baadaye kabisa tunaona hapa sasa Yelena Belova anapokea simu kutoka kwa Valentina kwamba ni muda sasa wa kupiga kazi nyingine. Umeona mpaka hapo. Na kama nilivyosema mwanzo kabisa, Yelena Belova anafanya kazi chini ya Valentina. Umeona mpaka hapo. Na hapa sasa Yelena Belova anapelekwa moja kwa moja katika sehemu moja hivi inaitwa Utah, na anapewa kazi moja sasa kwenda kumuua mdada mmoja hivi anaitwa Eva Star aka Ghost, ambaye tumuona vizuri kabisa katika ile movie Gentleman Part 2. Na kwa bahati mbaya sasa situation yote ilikuwa ni mtego. Umeona mpaka hapo. Na kwa washikaji sasa ambao walicheki ile TV show ya Falcon na Winter Soldier, tuligundua kitu kimoja kwamba kuanzia mwisho wa ile movie ujamaa wetu US Agent aka John Walker alianza kufanya kazi chini ya Valentina. Umeona mpaka hapo. Kwa hiyo inamaanisha kitu kimoja sasa katika movie yetu tuligundua kitu kimoja kwamba sio Yelena Belova peke yake au US Agent ambao kufanya kazi sasa chini ya Valentina. Yaani kuna watu wengi sana ambao kufanya kazi chini ya Valentina. Yaani mmoja wapo sasa alikuwa ni Taskmaster, bila kumsahau huyu mdada wetu anaitwa Ghost. Umeona mpaka hapo. Na hapa pia tunapata information kubwa kwamba sasa ni baada ya Valentina kufanikiwa sasa kulipua maabara zote au ushahidi wowote ambao unamconnect yeye na kampuni ya Oxy pamoja na Black Operation zote duniani kote, akaamua sasa kuwaua wale watu ambao alikuwa akiwatuma sasa kufanya shughuli chafu duniani kote. Kwa mpango wake mkubwa kabisa ulikuwa ni kwamba sasa yani Yelena Belova sasa afanikiwe kumuua Ghost, na vile vile Ghost maybe afanikiwe kumuua Taskmaster, na Taskmaster maybe afanikiwe kumuua John Walker. Kwa in short sasa alikuwa ametengeneza mitego, umeona watu wote ambao wanawatuma wauane wenyewe kwa wenyewe. Na kwa bahati mbaya katika mpambano katika hii center sasa pande za Utah, kwa bahati mbaya Taskmaster anafanikiwa kuuawa na Ava Star aka Ghost. Umeona mpaka hapo. Na kwa washikaji sasa ambao wanamfahamu vizuri Taskmaster, tulimuona kwa mara ya kwanza kabisa katika ile movie ya Black Widow, na asilimia kubwa watu hatukupenda ile character yani ya Taskmaster. Kwa maybe rest in peace Taskmaster. Na kwa bahati nzuri katika mipambano sasa waligundua kitu kimoja kwamba da, huu ulikuwa ni mtego, yani mpango mkubwa kabisa wa Valentina ilikuwa inasababisha wenyewe kwa wenyewe wauane. Umeona mpaka hapo. Na vile vile katika mpambano sasa, kwa bahati mbaya walifungua kitanda kimoja hivi, na ndani ya hicho kitanda akatokea mchizi mmoja hivi anaitwa Bob. Umeona mpaka hapo. Na kila mtu alikuwa mfahamu Bob ni nani. Umeona mpaka hapo. Ila baadaye tugundua kitu kimoja kwamba Bob katika watu wote waliokufa katika project ya Golden Sentry, Bob ni mtu pekee ambaye alifanikiwa kuishi. Kwa in short, ile serum sasa ile ya Golden Sentry ya kutengeneza Super Soldier ambaye ana uwezo mkubwa kuliko Avenger yoyote yule katika historia ya MCU ilikuwa imefanikiwa. Ni kitu ambacho hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anakifahamu, na sio Valentina peke yake, yani watu wengi sana ikiwemo wanasayansi walikuwa wafahamu kama hii project ilifanikiwa, yani project ya Golden Sentry ilifanikiwa baada ya kufanikiwa sasa kufanya experiment kwa ujamaa wetu anaitwa Bob. Ila kwa bahati mbaya sasa hii chemba hii ambayo alikuwa ameingia pande za Utah ilikuwa imedesigniwa kwamba ukijaribu kutoroka tu, yani chemba nzima ile inalipuka baada ya muda fulani. Umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati nzuri sasa baada ya kutumia physics za hapa na pale wanafanikiwa kuchomoka, umeona, kutoka katika hii sehemu au chemba ya chini kuelekea juu. Umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati mbaya sasa ni kipindi ambacho huyu Mel, umeona, ambaye ni msaidizi wa Valentina anagundua kitu kimoja kwamba wale watu ambao waliingia katika ile chemba wamefanikiwa kuchomoka, umeona. Na hapo sasa anaamua kumpa taarifa Valentina. Valentina sasa anaandaa kikosi chake chini ya jamaa mmoja anaitwa Holt kuchomoka pande hizi na kwenda moja kwa moja pande za Utah sasa kwa ajili ya kuwaua watu wote wale ambao waliingia ndani ya chemba na kufanikiwa kusurvive. Ni short sasa aliwatuma watu waende kumuua Bob na vile vile pia kwenda kumuua huyu jamaa anaitwa US Agent Ghost, bila kumsahau Yelena Belova. Na kwa bahati nzuri wakati ya maongezi yakiendelea kati ya Mel pamoja na Valentina, dereva wao kwa mwingine alikuwa ni Red Guardian. Umeona mpaka hapo. Na Red Guardian akajipanga moja kwa moja kuchomoka hizi pande na kwenda moja kwa moja za pande za Utah kwa ajili ya kumuokoa mwanae huyu Yelena Belova. Umeona mpaka hapo. Na kwa upande mwingine sasa pande za Utah hizi tunaona hapa sasa watu wote hawa wanafanikiwa kutoroka baada sasa umeona ya Bob kuamua kujisacrifice kwa ajili ya wenzake. Na hapa tuligundua kitu kimoja sasa kwamba Bob yani alikuwa na nguvu moja ya hatari kinoma, na vile vile pia Bob pia alikuwa hajijui yani kama yeye alikuwa na hii nguvu, kwa sababu sasa baada ya kuamka umeona kutoka katika kitanda kile alikuwa hana kumbukumbu zozote zile, na mchizi sana anachomoka yani baada ya kupigwa risasi ile hakufa, na vile anachomoka na kupaa juu kabisa yani. Kwa in short hapa tuligundua nguvu ya kwanza kabisa. Ni nguvu ya kwanza ilikuwa ni kwamba ujamaa yani huwezi kumuua kumpiga risasi, kwa sababu mwili wake sasa ulikuwa na uwezo wa kufanya regeneration. Umeona mpaka hapo. Na issue ya pili, huyu mchizi alikuwa na uwezo wa kupaa kama Superman. Umeona mpaka hapo. Kwa jamaa mpaka sasa tumejua nguvu zake mbili, na hizi nguvu ni nguvu moja za hatari kinoma yani.
Na Bob aka Sentry baada ya kupaa baadaye tena anarudi chini, na baada ya kurudi chini anazimia. Umeona mpaka hapo. Na hapa Valentina aligundua kitu kimoja kwamba okay, Bob bila shaka atakuwa ni Sentry, na ile project yao ya Golden Sentry bila shaka sasa ilikuwa imefanikiwa. Na tunaona hapa Valentina anashikwa na ile hamu sasa ile au shauku sasa ya kumtumia Sentry aka Bob, umeona, katika project zake hizi za Black Operation. Umeona mpaka hapo. Na Valentina anachukua mwili wa Sentry na kupeleka moja kwa moja sasa pande zile za New York katika Avenger Tower. Umeona mpaka hapo. Na kipindi ambacho sasa Avenger Tower sasa ilikuwa ikiitwa Watch Tower, na ni ile ile tower sasa ambayo ilimilikiwa na Avenger chini ya jamaa wetu huyu anaitwa Iron Man. Kwa in short sasa Valentina alikuwa amechukua umiliki sasa wa ile Avenger Tower na kuiita Watch Tower. Umeona mpaka hapo. Na mpango mkubwa kabisa wa Valentina alikuwa ni kumtrain Bob aka Sentry ili baadaye kabisa sasa aweze kumcontrol na kumfanyia kazi zake zile chafu chafu ambazo maybe ni kwa interest ya taifa la Marekani au maybe ni kwa interest ya kibinafsi. Na kwa upande mwingine pande za Utah sasa Yelena Belova, Verstaik, Ghost pamoja na US Agent wanafanikiwa kutoroka sasa kwa msaada wa Red Guardian. Mbona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya ni kipindi ambacho sasa wanajeshi ambao wanafanya kazi chini ya Valentina wakaanza kuwasaka. Umeona mpaka hapo, kwa nia ya kuwakamata au maybe kwa nia ya kuwaua. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati nzuri ni kipindi ambacho Sabaki kama Baki naye pia alikuwepo pande za Utah, anafanikiwa kuwaokoa na vile vile pia kuwaua hao wanajeshi ambao walikuwa chini ya Valentina. Umeona mpaka hapo? Ila hapa tugundua kitu kimoja kwamba mpango mkubwa kabisa wa Bucky ilikuwa sio kuwasaidia hawa watu. Mpango mkubwa kabisa yani ulikuwa ni kuwateka, kuwachukua na kupeleka moja kwa moja pande za New York. Umeona mpaka hapo, ili wa testify, umeona, au watoe ushahidi dhidi ya Valentina. Kumbuka kama nilivyosema mwanzo kabisa, Bucky kama Bucky alikuwa ni mbunge wa taifa la Marekani na mpango wake mkubwa kabisa sasa ulikuwa ni kutafuta ushahidi dhidi ya Valentina. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati nzuri sasa Bucky anapokea simu kutoka kwa Mary, na Mary anamchana kitu kimoja kwamba dau huko pande za New York Valentina ana mpango wa kumtumia Bob aka Sentry kwa ajili ya manufaa ya kibinafsi. Umeona mpaka hapo? Na Mary anaamini kitu kimoja kwamba sio watu wote ambao wanastahili kupata serum ya super soldier. Yani kuna watu ambao hawastahili kabisa kupata hii serum ya super soldier, na mtu ambaye hastahili ya kuwa mwingine alikuwa ni Bob. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo sasa bila shaka Bucky kokote kule alipo lazima atafute watu aje nao pande za New York ili waje kumsaidia kumcontrol Valentina pamoja na Bob aka Sentry. Umeona mpaka hapo? Na kutokana na hilo Bucky kama Bucky anafikiria kitu kimoja, okay, nipo hapa na wajamaa wanajiita Thunderbolt. Umeona mpaka hapo? Maybe ndio muda mwafaka wa kuwachukua wajamaa na kupeleka moja kwa moja pande za New York kwa ajili ya kumsaidia yeye kupambana dhidi ya Valentina pamoja na kiumbe kinachoitwa Bob aka Sentry. Na moja kwa moja wanachomoka sasa kutoka pande za Utah na kwenda moja kwa moja pande za New York kwa nia sasa ya kupambana na Sentry na vile vile pia kumzuia Valentina. Na kweli wanafanikiwa kuingia katika mlango, wanapiga wanajeshi hapa na pale, na vile vile pia wanafanikiwa kwenda juu kabisa kukutana sasa, umeona, na huyu mdada wetu anaitwa Valentina, umeona, na vile vile pia hapa pia ndo tunakutana sasa na Bob aka Sentry. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia ujamaa wetu Bob aka Sentry alikuwa amevaa mavazi special kabisa kwa ajili ya Sentry, na vile vile pia Bob kama Bob nywele zake zile zilikuwa za brown, umeona mpaka hapo. Ila vile vile akaamua sasa kuweka dawa nywele zake ili ziwe blonde, kwa sababu sasa according to comics, umeona, according to superhero, yani Sentry kama Sentry lazima awe blonde. Umeona mpaka hapo? Na hapa pia walitoa joke fulani hivi, yani kwamba lazima Sentry awe blonde. Na hapa tulishuhudia mpambano mkubwa kinoma. Yani in short ni kwamba sasa ndugu zetu wa Thunderbolt wote hao walishindwa kabisa, yani walishindwa kabisa kumpiga Sentry. Yani Sentry alikuwa hapigiki. Umeona mpaka hapo? Na vile vile tugundua kitu kimoja kwamba Sentry alikuwa na nguvu nyingine ya ziada inayoitwa telekinesis. Yani in short alikuwa na uwezo wa kumuvuzisha kitu kimoja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na vile vile pia katika sini yetu tuliona hapa mchizi wetu Sentry alikuwa na uwezo wa kuzuia risasi, umeona. Na hii movie tuliona kwa mara ya kwanza kabisa katika movie yetu pendwa ile inaitwa The Matrix, pale Neo sasa alipofanikiwa kuzuia risasi, umeona mpaka hapo. Kwa in short, yani nguvu za Sentry zilikuwa ni nguvu za ajabu ambazo hazina limit yani, umeona mpaka hapo. Na baadaye tunaona pa Thunderbolt tunajikokota na kukimbia uwanja wa vita, na tunaona pa Valentina anaanza kumsifia sana Sentry aka Bob kwamba wewe yani ni mtu muhimu sana kwangu mimi, na vile vile pia akaamini kitu kimoja au akamwaminisha kitu kimoja kwamba Sentry alikuwa na nguvu kubwa zaidi kuliko Avenger wote ambao washawahi kutokea, umeona mpaka hapo. Na hapa sasa taratibu yani Sentry akaanza kupata akili fulani kama okay, maybe Valentina ana mpango wa kumtumia, na vile vile akaamini kitu kimoja kama katika kundi la Avenger kulikuwa kuna God, umeona, ambaye ilikuwa ni Thor, basi bila shaka yeye kama yeye ana nguvu kubwa kuliko Mungu, umeona mpaka hapo. Kwa hiyo akaamini kitu kimoja kama yeye ana nguvu kubwa kuliko Mungu, yeye Valentina ni nani kama nani, yani amtumie Sentry kufanya mambo yake. Umeona mpaka hapo? Na tunaona hapa Sentry kama Sentry akawa na mpango sasa kumuua Valentina, akamwambia wewe Valentina si chochote si lolote, na wewe ni kama watu wengine tu ambao wana mpango kunitumia mimi. Ila kama nilivyokuambia kitu kimoja, Valentina alikuwa ni mjanja kinoma, ni very very smart, yani siku zote yani alikuwa step moja ya ziada kuliko mtu yoyote yule katika movie yetu hii ya Thunderbolt. Kumbe sasa katika kichwa kile cha Sentry alikuwa kapandikiza, umeona, kill switch. Yani kill switch ni kitu kimoja kwamba akibonyeza katika remote yake basi bila shaka kitampasua kichwa mchizi wetu huyu anaitwa Sentry. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya katika zipurukushani ile remote ilidondoka chini. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati nzuri Mary anatokea anafanikiwa kuchukua remote na kuibonyeza, na kwa bahati nzuri sana anafanikiwa kukipasua kichwa kidogo cha mchizi wetu anaitwa Sentry. Na hapa tunaona sasa Valentina ni anamfurahia sana Mary. Kumbuka kama nilivyosema mwanzo kabisa, Valentina alikuwa yuko mbele kwa step moja kwa kila mtu ndani ya movie yetu ya Thunderbolt. Kwa hiyo alikuwa anafahamu kitu kimoja kama Mary kama Mary naye pia sasa alikuwa akimchunguza Valentina, na vile vile pia Mary kama Mary alikuwa akichukua taarifa na kumpeleka moja kwa moja jamaa wetu huyu anaitwa Bucky. Na vile vile pia Valentina alikuwa anaamini kitu kimoja, ni katika dunia yetu hii umeona hakuna watu wazuri na watu wabaya. Akaamini kitu kimoja kwamba katika dunia yetu kuna watu wabaya na vile vile pia kuna watu wabaya zaidi. Umeona mpaka hapo? Kwa Mary kama Mary achague, ni je achague watu wabaya au achague watu wabaya zaidi. Umeona mpaka hapo? Na tunaona sasa hapa Mary pamoja na Valentina wanachomoka kwenda chini, na vile vile pia wanaagiza watu sasa, umeona, wanajeshi wapande juu kwa nia ya kuchukua mwili wa Sentry. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya sasa baada ya wanajeshi kupanda juu kwa nia ya kuchukua mwili wa Sentry, wanaukosa mwili wa Sentry. Umeona mpaka hapo? Na Sentry kama Sentry ilikuwa kubadilika sasa na kuwa the Void aka utupu. Na hapa ndo tunaanza kuingia deep kabisa katika mambo ya afya ya akili. Yani in short, katika mwili wa binadamu tunaamini kitu kimoja ndani ya ubongo wake, yani kuna mawazo chanya pamoja na mawazo hasi. Umeona mpaka hapo? Na mawazo hasi mara nyingi sasa yanakuwa ni zile trauma, umeona, au mambo mabaya ambayo yametokea binadamu kiasi kwamba sasa mambo mabaya sasa yakiwa amplified au yakitanuliwa, kuna uwezekano mkubwa huyu mtu akapata afya ya akili. Ila kwa bahati mbaya sasa katika ubongo wa Bobu, umeona, katika ubongo wa Bobu ile sehemu nzuri ile ya Bobu ilifutika, ikatokea ile sehemu mbaya ya Bobu ambayo tunaita void. Sasa umeona mpaka hapo? Na katika movie yetu hii sekta ya void au sehemu ya void taratibu unaweza kumintroduce. Kwa mfano katika ile scene, umeona, ambayo Yelena Belova alikutana kwa mara ya kwanza kabisa na Bobu na kushikana mkono. Umeona mpaka hapo? Bobu kama Bobu alifanikiwa sasa kuona sehemu ya utupu au sehemu za siri au sehemu chafu ambazo zilikuwa zikimsumbua Yelena Belova. Yani kitambo sana enzi hizo, yani wakati Yelena Belova umeona anafundishwa ndani ya ile sekta ya Black Widow. Umeona mpaka hapo? Kazi yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni kumuua best friend. Yani in short, wale watu wa Black Widow sasa walikuwa wanakuwa trained wasiwe na ile roho ya ubinadamu, na hii kitu ni kitu ambacho sasa ilikuwa ikimuumiza kichwa sana Yelena Belova kiasi kwamba ilifikia hatua akawa mlevi kinoma, na vile vile pia akawa haoni point yote ya kuishi. Yani in short, Yelena Belova alijiona yeye kama ni mtu mbaya ndani ya dunia yetu. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia katika movie yetu tuliona Bob kama Bob pia alifanikiwa kumgusa mchezo wetu US Agent. Umeona mpaka hapo? Na hapa tuligundua kitu kimoja kwamba US Agent naye pia kuna sekta fulani hivi ya giza ambayo ilikuwa ikimtawala. Umeona mpaka hapo? Mfano mzuri kabisa ile situation sasa ya kutengana na mke wake pamoja na mwanae ni kitu ambacho kilikuwa kimsumbua sana kichwani kwake. Umeona mpaka hapo? Kwa in short sasa ile situation kuna uwezekano mkubwa kabisa yani ikamletea afya ya akili US Agent. Na vile vile kwa washikaji ambao walicheki TV show ya Falcon na Winter Soldier, in short ni kwamba US Agent sasa huyu jamaa yani vile vile pia alikuwa sio perfect kupata ile serum ya Super Soldier. Yani in short ni kwamba sasa John Walker aka US Agent alikuwa ni mwanajeshi mzuri, ila alikuwa sio mtu mzuri kama Steven Rogers. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia Void alifanikiwa kumgusa Valentina, na tuligundua kitu kimoja kama Valentina huyu hakukulia nchini Marekani. Anavyoonekana Valentina alikuwa amekulia maybe Italia, kwa sababu tuliona hapa yeye na baba yake walikuwa wakizungumza kwa kutumia lugha ya Kitaliano, na kwa bahati mbaya zaidi sasa katika isini baba yake mzazi aliuawa, na ni vitu ambavyo sasa vilikuwa vikimpa sana stress au trauma Valentina wetu huyu, na akaamini kitu kimoja, maybe issue pekee ya kuweza kusurvive katika dunia maybe ni kupata power. Umeona mpaka hapo? Kwa maybe kinaweza kuwa kabisa hii trauma hii ambayo ilikuwa ikimsumbua Valentina ni trauma ambayo sasa ilimpush Valentina kutafuta power za hapa na pale, kuanzia power za kisiasa, power za kijeshi, za kisayansi na kadhalika, kwa sababu tuliona kuna sini moja hivi umeona aliwaita wanasiasa wote nchini Marekani au wale muhimu kwa ajili ya kuonyesha mwonyesho fulani hivi ya vitu fulani ambavyo Avenger walifanikiwa kuvikamata katika beto mbalimbali. Kwa in short, naweza kusema yani Valentina Alikuwa akitafuta power. Umeona mpaka hapo? Na tunaona hapa sasa, yani baada ya Sentry kubadilika na kuwa Void taratibu, sasa akaanza kuigeuza New York nzima hii kuwa ndani ya Void au katika dimension ya Void. Na hapa tuliona kuna watu wengi sana walikuwa wamebadilishwa sasa kutoka mwili wa kawaida na kuingia moja kwa moja kuwa kivuli katika ulimwengu wa Void. Umeona mpaka hapo? Na swali, je, ni jinsi gani wa jamaa wa Thunderbolt watafanikiwa sasa kumzuia mchizi wetu anaitwa Sentry aka The Void? Umeona mpaka hapo? Na hapa tuliona sasa hawa jamaa wetu wa Thunderbolt walikuwa ni kama superhero, yani wanaanza kuokoa watu. Na naweza sema sasa katika hisini nzima sasa bila shaka yani tuliona Thunderbolt wanaanza kubadilika kutoka wauni tu mbalimbali yani na kuwa jamaa tunawaita Avenger. Kwa in short hii scene walikuwa ni kama Avenger yani, umeona mpaka hapo? Na baadaye kabisa tuliona Yelena Belova aliamini kitu kimoja, njia pekee sasa kumzuia Void ilikuwa lazima sasa waingie ndani ya kichwa chake. Umeona mpaka hapa? Na kweli sasa Yelena Belova alifanikiwa kuingia ndani ya kichwa cha Bob baada ya kuingia moja kwa moja au kuhama kutoka katika dimension ya kawaida hii na kuingia moja moja katika dimension ya Void. Umeona mpaka hapo? Na hapa ndo taratibu tunaweza kugundua kitu kimoja au tunaweza kugundua maisha sasa, umeona, ambayo alikuwa akimsumbua mchizi wetu anaitwa Bob. Yaani Bob kama Bob alikulia katika maisha fulani vya shida kinoma. Yaani in short wazazi wake walikuwa ni very abusive, yani walikuwa wakimpiga, walikuwa wakimsema, nikafikia hatua mchizi wetu huyu akahamia katika madawa ya kulevya. Umeona mpaka hapo? Na vile vile mchizi kama mchizi, madawa ya kulevya ambayo alikuwa akitumia ilikuwa madawa fulani yanaitwa meth. Na kwa washikaji ambao walishawahi kucheki TV show moja ya kibabe hivi inayoitwa Breaking Bad, yale madawa ambayo yalikuwa yakitengenezwa na washikaji wetu wawili yalikuwa ni madawa yanaitwa meth. Umeona mpaka hapo? Na vile vile Bob kama Bob vile vile pia alianza kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na safari yake ilimpeleka moja kwa moja sasa kwenda Asia ya Kusini Mashariki, na vile vile pia alienda moja kwa moja pande fulani za Malaysia. Umeona mpaka hapo? Na huko sasa ndipo ambako alikutana na kampuni inayoitwa Oxy. Na kampuni ya Oxy sasa ilimwandaa mchizi wetu huyu na kuanza kumfanyia majaribio mbalimbali, umeona, katika hii project inayoitwa Golden Sentry. Umeona mpaka hapo? Na hii ndio project sasa ambayo ilimbadilisha mwili wake sasa na kumsababishia apate mutation kutoka Bob ambaye tumemzoea huyu na kuwa Sentry. Umeona mpaka hapo? Na huyu Sentry kama Sentry sasa akibadilika baadaye katika stress zake ndio anabadilika sasa kuwa Void kutokana na stress zake ambazo zilimkuta mchezo wetu huyu anaitwa Bob. Na bila shaka sasa ile lab ambayo ilimfanikiwa kumtengeneza Bob kutoka Bob na kuwa Golden Sentry ilikuwa ni ile lab ile ambayo ilipuliwa na Yelena Belova pande fulani hivi za Malaysia. Na baadaye kabisa tunaona memba wote wa Thunderbolt wanafanikiwa kuingia ndani katika dimension ya Void kwa nia ya kupambana na Void kisaikolojia na kumuokoa Bob. Umeona mpaka hapo? Na humo ndani tuliona vitu vingi sana yani. Yaani kuna scene ambayo tuliona Bob kama Bob enzi hizo, umeona wakati akitumia madawa yake ya meth, ya madawa ya kulevya, alikuwa akivaa vinyago mbalimbali hivi na kuanza kupiga watu. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia humo ndani tuliona Bob kama Bob alifanikiwa sasa kupambana na Void na kufanikiwa kumshinda kwa msaada sasa wa memba wenzake wa Thunderbolt. Umeona mpaka hapo? Na kwa bahati nzuri alifanikiwa kumuua Void na giza lote lile pande za New York lilipotea. Ila kwa bahati mbaya sasa baada ya kumuokoa Bob na Void kupotea, Bob kama Bob alipoteza kumbukumbu zote. Yaani in short alikuwa hajui ni nani, kafikaje pale na kitu gani hasa ambacho kilikuwa kikiendelea katika ile eneo au zipande za New York. Na cha kuongezea tu ni kwamba sasa neno Thunderbolt ilitoka katika ile timu ile ambayo alikuwa akichezea Yelena Belova kipindi hicho alipokuwa mtoto mdogo, na hii timu ilikuwa ni timu ya mpira yani, na hii timu vile vile pia mmoja wa makocha alikuwa ni baba yake huyu anaitwa Red Guardian. Umeona mpaka hapo? Na katika sini ya mwisho sasa tuliona sasa jinsi gani Valentina alikuwa akipenda power. Umeona mpaka hapo? Yaani mpango wake wa kwanza kabisa sasa ilikuwa ni kumtumia Sentry kuwaua hawa jamaa wetu wa Thunderbolt. Umeona mpaka hapo? Ila kwa bahati mbaya sasa baada ya watu kuona au kuanza kuwashangilia sasa wa Thunderbolt wetu, umeona Valentina akabadilisha script, umeona akaanza kuwaita sasa ili kundi la Thunderbolt kwamba ni kundi lake, na vile vile pia akatangaza ndani ya umati wa watu kwamba ili kundi la Thunderbolt kuanzia sasa wanaitwa New Avenger. Umeona mpaka hapo? Kumbuka katika ulimwengu wetu wa MCU hadi sasa ni hatuna kundi la Avenger. Umeona mpaka hapo? Na vile vile kumbuka katika ile movie ya Captain America Brave New World, umeona mpaka hapo, maongezi kati ya rais wa Marekani Ross, umeona, pamoja na Captain America Sam Wilson ilikuwa ni maongezi fulani ya siri, yani kwamba rais wetu Ross alimwambia Captain America kama atengeneze kundi la Avenger. Kwa bila shaka hadi tunafikia hapa, yani kundi la Avenger alikuwepo yani, umeona mpaka hapo? Na tunaona hapa sasa bila shaka ndani ya ulimwengu wetu wa MCU tunapata kundi jipya la Avenger linaloitwa New Avenger. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia movie yetu ilikuwa na credit scene mbili. Credit scene ya kwanza kabisa ilikuwa ni mid credit scene na nyingine pia ilikuwa ni post credit scene. Na hii issue tutaendeleza vizuri kabisa hapo kesho nikipata nafasi. Umeona mpaka hapo? Na vile vile wakati movie yetu inaisha hapa tuliona matangazo fulani ndani ya magazeti, yani ni short ili kundi la New Avenger lilikuwa kama halipendwi yani. Umeona mpaka hapo? Yani watu wengi walikuwa wakiliita B Avenger. Ila issue nzima nitaelezea vizuri kabisa katika post credit scene, kwa sababu post credit scene in short ina issue kibao yani. Umeona, yani kuna bifu kati ya New Avenger hawa, umeona, chini ya Yelena Belova, na vile vile pia kuna bifu, umeona, pamoja na kundi la Avenger ambalo liko chini ya Sam Wilson, na vile vile pia sasa movie yetu, umeona, hapo post credit scene yetu itatoa info zinazofuata katika movie ya Fantastic Four. Bila shaka vile vile pia movie nyingine inayofuata ya Avenger inaitwa Avenger Doomsday. Umeona mpaka hapo? Kwa ujumla naweza kusema movie yetu ilikuwa ni movie nzuri, yani movie fulani ya kufurahisha, na vile vile pia nikipata nafasi nitaangalia tena wiki inayofuata kwa mara ya pili. Na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa Vibandaumiza, stay tuned.